Karibu Tuzo Online.
Achilia mbali tukio hili ambalo lilitokea hapo jana baada ya Yanga kumaliza mazoezi yao katika uwanja wa Majimaji, gari ambalo liliwabeba wachezaji wakati linataka kutoka, mashabiki waliokuwepo uwanjani walilizuia mpaka wamuone Feisal, yani Feitoto, ndipo ambapo ikabidi ashushwe akawasalimie mashabiki hao. Sasa leo kuna mechi kati ya KMC dhidi ya Yanga, mechi ambayo inapigwa katika dimba la Majimaji pale Songea. Na hapo jana Yanga wameweza kufanya mazoezi yao na kukamilisha kila kitu kwa ajili ya kuweza kuwavaa KMC hii leo. Nikukumbushe tu kwamba Yanga haijapoteza mchezo wowote katika mechi zao mbili za awali, lakini rekodi inaonyesha hata msimu uliopita KMC iliikimbiza tena mechi ya nyumbani mbali na jijini Dar es Salaam, ambapo waliipeleka Mwanza pale CCM Kirumba, ambako nako Yanga iliweza kuondoka na pointi 3. KMC imekuwa ikiisumbua Yanga wakiwa Dar es Salaam uwanja wa Mkapa, na msimu uliopita timu hizo zilipokutana jijini Dar es Salaam ziliweza kutoka sare ya bao 1-1. Sasa hiki ndo kikosi ambacho kinategemewa kuanza hii leo, na nikwambie tu kwamba Mukoko Tonombe yeye ameweza kurejea uwanjani baada ya kuweza kumaliza adhabu yake ya mechi 3, na kukumbusha tu kwamba aliipata adhabu hiyo katika mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam, ambapo aliweza kumchezea rafu mbaya mshambuliaji wa Simba baada ya kumpiga kiwiko John Bocco, mechi ambayo ikamsababisha aweze kukosa mechi 3, ambapo alianza kuikosa mechi ya ufunguzi wa ligi ngao ya hisani dhidi ya Simba, mechi ambayo Yanga waliweza kushinda, lakini pia akakosa mechi mbili ambapo Yanga waliweza kucheza mechi dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia mechi dhidi ya Geita Gold ambazo zote waliweza kushinda. Sasa hiki ni kikosi ambacho kinategemewa kuanza hii leo. Golini akiwepo kipa Djigui Diarra, lakini pia beki Kibwana Shomari na beki Jumaa Shaban pamoja na Dickson Job wataanza, huku pia Yannick Bangala naye akianza. Katikati pale yupo Khalid Aucho pamoja na Mukoko Tonombe, huku Jesus Moloko naye akianza na Yacouba Songne, pia Faisal akianza na Maele, huku sub akiwepo Kabwili, Bryson Mauya, Shaibu, Farid Musa, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Yusuf pamoja na Makambo. Hiko ndo kikosi ambacho kinategemewa kuanza hii leo. Mechi ya leo sio ndogo, kwani Yanga itakuwa na mtihani dhidi ya KMC, kwani katika mechi yao ya mwisho ya msimu uliopita vijana wa Jangwani walijikuta wakilazimika kusawazisha bao kipindi cha pili baada ya wapinzani wao hao kutangulia kupata bao la dakika 28 ambalo liliwekwa kimiani na beki David Bryson ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Yanga. Bao la kuchomoa la Yanga la dakika 46 katika mechi yao ya mwisho liliweza kufungwa na Yacouba Songne. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani katika mchezo wa leo nani ataanza kufunga goli? Lakini kuhusu walioachwa wote ni majeruhi isipokuwa Saido ambaye ameshindwa kufanya mazoezi na wenzake tangu amerudi kutoka kuitumikia timu yake ya taifa. Hivyo kocha Nabi hajaona umuhimu wa kuondoka naye kwenda kwenye mechi hiyo ambayo inachezwa leo kwenye uwanja wa Majimaji.